Mm.
Anayefanana na TR Msigwa. Mimi sijaona, hata kama ni profesa, kama ni specialist, sio ni engineer.
Mm. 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 Mm.
Nilipokuwa natizama hivi nasema, Mungu, Tanzania umetushushia mtu wa namna hii, huyu anawezekana sio binadamu.
Mm. Mm.
Sisi tunaweza tukaangalia kwa macho hayo, lakini huyu sio binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini naomba Mungu unipe ka nafasi nikutane na huyu baba nimuone kwa macho yangu.
Mm.
Nimepoteza ndugu zangu wengi sana.
Mm.
Mpaka akabaki mwenyewe.
Mm.
Nikasoma mimi nina diploma ya medicine, clinical officer.
Mm. Mm. Mm.
Wakati napoteza ndugu zangu hawa, baada ya kusoma shule, nikawa natafuta ni chakula gani naweza nikawa nawapa hawa ndugu zangu, labda pengine wanaweza kapona.
Mm. Mm. Mm.
Kasoma habari ya chakula, kasoma habari ya mimea, kila mmea niliposikia nikigugu, labda nimpe huyu, nimpe huyu, nimpe, lakini nilishindwa.
Mm. Mm. Mm.
Na walikufa wakaisha.
Mm. Mm. Kwa nini umeamua kuniita nabii? Kwa nini hilo? Maana jina kubwa sana, sistahiki.
Nabii Ni kweli, nitakuwa nimekosea, labda unisamehe.
Mm.
Nimesema neno hilo kwa sababu nini?
Mm.
Katika kitabu nachosali imezungumzwa kwamba nabii anapewa maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio mtume.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alitumia manabii kutoa habari, kuelezea habari, kufafanua.
Mm. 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 Mm.
Neno la nabii halikupingwa wala halikubakia lina wasiwasi.
Mm. Mm. Mm.
Lilikuwa ni sahihi, alivyosema nabii ndivyo kilivyotokea.
Mm.
Ndio maana yangu.
Mhm. Okay.
Ndio maana yangu. Sasa baada ya kutafuta sana, nikasema nina mambo mawili ya kwangu. La kwanza ni hilo, kueleza kwamba nilifurahishwa sana na nilipona vitu vingi sana wakati nipo kwenye kusikiliza tu.
Mm. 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 Mm.
Mimi hapa nilipo hapa nafanya kazi katika kituo kimoja, samahani, katika kituo kimoja cha Wahindi.
Mm. Mm.
Wahindi walileta NGO yao hapa ni kwa ajili ya kuhudumia watoto yatima wasiojiweza na kuwafadhili namna hii.
Mm. Mm.
Kituo kiko Chanika pale dampo.
Mm.
Sasa wale Wahindi waliondoka, wakaniachia mimi nikawa ni manager pale.
Mm. Mm.
Kwa bado tunaendelea wanaleta vitu vyao, tunafadhili wasiojiweza, yatima, tunaendelea kuwasupply hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Wahindi wenyewe wanatumia tiba asili, hawatumii dawa za kizungu.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri wanajua, wana kitu wanachokifahamu kule ndani.
Mm.
Sasa na mimi kwa sababu akili yangu toka hapo nilipokuwa nimefiwa sana, nilikuwa natafuta ni chakula gani, ni mti gani, ni dawa gani ningeweza kusaidia hata familia zangu, nikashindwa.
Mm. Mm.
Sasa kulisikia hili neno linakuja kichwani, napata kwenye clips, sikuamini wala sikuelewa.
Mm. Mm.
Hapana, nimtafute mzee Msigwa huyu nimwambie. Mimi maumivu yangu ni makubwa sana.
Mm.
Nimepoteza wadogo zangu, nimepoteza dada zangu, ni wengi tu.
Mm.
Wamekwisha wote.
Mm.
Kabakia mimi nina watu tu, ndugu na jamaa.
Mm.
Kwa hiyo nikasema maumivu yangu ya kwanza nimuombe mzee Msigwa, mimi niwe mwanafunzi wako.
Mm. Mm.
Unifundishe, unitengeneze utakavyoweza, unitume utakavyoweza, ili hata uzao wangu ambao nitakuwa nimeendelea kuuzaa wakipatwa na misukosuko, basi wawe na hata pa kujiegemeza, wawe na chakula, wawe wanajua kwamba wataweza kuishi kwa mkono wako.
Mm. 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 Mm.
Lakini kingine ni kwamba kile kituo hivi sasa
Mm.
kama ukiweza kukitumia ukaliweka kama ni tawi lako, mimi ukanifundisha vyovyote unavyoweza kunifundisha, nikawa ninatumia kituo hicho kwa sababu ya tiba ya asili tu na sio vinginevyo.
Mm. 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 Mm.
Hayo ndio matakwa yangu mzee.
Okay.
Nisikia ulisema siku moja kwamba utakuwa na vituo nje ya Dar es Salaam na Dar es Salaam pia, lakini pia unataka matawi kuweka mkoani.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema nini ni mmoja wapo, nitaenda kumwomba mzee Msigwa anipeleke huko nikakae kule, kwa sababu kwanza mimi nitakuwa salama, kwa hiyo na ndugu zangu watakuwa salama.
Mm. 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 Nikushukuru kwa kunitafuta, nikushukuru kwa Maombi ulionipa nikushukuru kwa yote, ila moja tu ndo limenikwaza,
Ndio baba.
ila kuitwa nabii.
Ndio baba.
Kwa imani yako ni jambo zuri na mtazamo wako, lakini mimi mtu akishanikweza tu huwa moyo wangu unakufa ganzi.
Ndio baba. Nisamehe.
Ukinikweza moyo wangu unakufa ganzi.
Nisamehe sana.
Mimi napenda kuitwa Msigwa, jina la kawaida kabisa lisiokuwa
Ndio. Isiyokuwa na
na makubwa makubwa, tuachie wakubwa wenyewe, lakini mimi ni Msigwa au TR Msigwa. Kuhusu swala la kujifunza, nimekutana na changamoto nyingi sana kwa swala la mtu kujifunza, na kwa ukweli mimi mwenyewe siwezi, kwa sababu watu ni wengi, watu wanatoka kila kona, wananifata, wanatoka nje, wanatoka ndani, ni jambo zito kidogo. Lakini ni yupi huyo mwenye nia ya kweli nimfundishe? Ndio hapo sijapata uelewa ni yupi, kwa sababu mtu anakuja, wameshakuja wengi kutoka Zambia, kutoka nchi nyingi wanakuja, lakini yeye anataka kupata zaidi ya mimi nayotaka kupata.
Ulisema
Kwa hiyo hili ndo tatizo ambalo
naikumbuka clip zako, ulisema ulisha train watu na watu wakafanya mambo kama hayo.
hili ndo hili ni tatizo. Sasa hii ni dhamana, ni afya ya watu, afya inayokwenda kwa mtu. Unampaje mtu hujui akili yake, uwezo wake.
Nia.
Akifanya kitu ambacho hakipo, lawama yote ile inarudi kwako.
Na ndivyo tulivyo wengi, mzee Msigwa, ndivyo tulivyo wengi. Mwanadamu anafikiri kwamba sasa hapa nimepata uchochoro, lakini kama angefikiria kwamba huyu mzee Msigwa amekuwa ametoa hatua gani mpaka akafika pale akajulikana na jina
Kwa hiyo changamoto iko hapo. Mayatima kwangu mimi ni jambo jema kusaidia, jambo jema kuwa nao karibu. Ila sasa hivi na mambo mawili yananishughulisha. Jambo la kwanza, nataka kukabidhi ripoti ya mtu aliyokaa miaka takribani 3 au 4 bila kula ARV na ni mzima. Kwa naliandalia hilo ripoti ili tumkabidhi mwenye serikali yake, tumuoneshe tumefikia hapa kwa kutumia mali asili yetu.
Ndio ndio
Lakini lingine ambalo ndo kubwa zaidi, na hitimisha research ya kumtibu mtu kwa siku chache, kwa maana siku moja au mbili. Kwa kinachonikwamisha ni mvua, ndio maana nimeahirisha safari ya kwenda Kigoma. Sasa sisemi nimekubali na sisemi nimekataa, ila nivumilie mvua ianze kunyesha. Mvua ikianza kunyesha nitakupa mitihani, ukifaulu nitakufundisha.
ndio baba. Nia yangu kubwa labda nijieleze tena Kiswahili kilinipitia. Sina nia ya kuingia kwenye fani kutaka kujua dawa inatengenezwaje. Ni kunifundisha utendaji wa kazi kama hivi. Kuna clip moja hapa ilikuwa naisikia, mtu anakunywa kuanzia asubuhi, baada ya masaa 6 2, ili ikiwa katika na kituo changu, ikiwa kwenye kituo changu ambacho utakuwa umekichagua umenipa, bwana wewe kalia hapa, fanya kazi na watu hapa, niweze kuelezea kwa ufasaha na taratibu za tiba ziko namna hiyo.
Sasa ile niliwaza.
Ndio hasa kubwa nia yangu, sio kwamba niingie kwenye miti ni ujue au utendaji. Hiyo utaweza kuchagua mwenyewe baada ya kutazama labda huyu ana nidhamu kiasi gani.
Yote hayo yanatokana na Utulivu,
Ndio baba.
uadilifu, nidhamu.
Ndio baba.
Hivi ndio vinamfanya mtu ampe mtu, kwa sababu hata alionifundisha mimi hakuwafundisha watoto wake.
Sio rahisi.
Alionifundisha mimi hakuwafundisha watoto wake. Sasa ule utiifu wangu, unyenyekevu wangu kwake, ndio aliamua kuniita akaniambia, bwana, mimi nakufundisha hili jambo kwa sababu nimeona utulivu wako na nini. Lakini watoto wake wote hawajui, wala hakuwafundisha wala hakuwaeleza. Sasa atabahatika mimi kumtreni ni ile nidhamu yake, na nidhamu yake ni kwa watu, sio kwangu.
Ndio. Kwa watu.
Mimi sina, sitaki chochote. Anaongea na watu vipi, anaishi na watu vipi, hiyo anaofaulu hilo naweza nikamwelekeza, kwa sababu watu
Baba asante. Baba asante, mimi nisaidie. Nimepoteza ndugu zangu wote, nimebaki mimi mwenyewe kwenye familia.
Basi wewe nenda kafanye shughuli zako, mvua ikianza kunyesha nitafute. Ukiona mvua inaanza, ile mvua ya masika, sio mvua ya siku mbili tatu inakata, ile mvua ya masika. Ukiona masika,
Ile masika inakuwa mwezi wa Januari mpaka Machi.
ukiona hivyo basi nitafute.
Ndio baba.
Haya mzee, nikushukuru.